Maiti haisemi, sambona naongea, uambie sijakufa kama kweli unanisikia. Maiti haihemi, mbona napumua? Maji ya moto munaniunguza, sijakula munanikamua. Kifo, maiti haisemi oh. Kifo, mi mbona naongea? Kifo, maiti haihemi oh. Kifo, mi mbona napumua?
Kitu ambacho nachokumbuka kabla ya kifo, tulikuwa njiani tunatokea sokoni, ghafla tu akaanguka na kupoteza fahamu. Ndipo tulipombeba na kumleta hapa nyumbani.
Mwanangu alikuwa bado binti mdogo. Inaniuma mume wangu, maana kifo chake ni cha ajabu. Ameteketea kama mshumaa mume wangu.
Mke wangu, kwanza pole sana kwa msiba huu uliotupata, na unajua kwamba sote tuna majonzi. Kikubwa ni kuvumilia. Tunachotakiwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu ukilia sana mke wangu utakufuru. Tunachotakiwa ni kumuombea dua mwanetu huko aliko, Mungu amlaze mahali pema.
Ni kweli baba, maana kulu nafsi dhalikatil mauti, kila nafsi itauonja umauti baba.
Haswa mwanangu, hiyo ni kweli. Ndio maana na msihi sana mamako apunguze kulia, kuwa mvumilivu kidogo. Alafu jingine ni kwamba yule bibi nilikuwa bado sijamalizana naye. Kwa hivyo niacheni mimi niende nikampatie pesa yake ili nimalizane naye.
Usiogope Ndime, najua una maswali mengi, bado huamini kama umekufa, ila ukweli ni kwamba ni kweli umekufa, ila sio kwa ahadi iliyopangwa.
Ina maana kweli nimekufa? Lakini kama sio kwa ahadi, kifo changu kimesababishwa na nini?
Ukumbuki chochote kabla ya kifo chako? Siku ya mwisho ya kifo chako.
Ninachokumbuka.
Alikuwa anaumwa huyu? Shida gani sasa? Ndime. Amka! Baada ya hapo sikumbuki chochote kilichoendelea mpaka kikapelekea kifo changu.
Kilichosababisha kifo chako ni chuki za wanadamu, tena ni watu wako wa karibu. Walikuua kabla ya kifo chako kilichoandikwa, yaani namaanisha ahadi yako haijafika.
Natamani kujua ukweli zaidi.
Siku ile iliyodondoka walikubeba na kukupeleka nyumbani kwenu. Walipokuingiza tu ndani, walimalizia kazi yao.
Naweza kujua ni nani aliyosababisha?
Bado mapema, utafahamu siku ikifika. Tutaonana siku nyingine.
Kifo, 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 kifo,
Izuki,
Naam.
ujaji wangu kwako ni kuhusu swala lile ulionieleza siku ile ya msiba. Yaani kitafakari naona linazidi kuniumiza kichwa. Je, lile swala ni kweli ulikuwa unamaanisha?
Alalalala. Mageto, mimi nikutanie wewe? Mimi nikutanie wewe? Tunataniana? Wewe mtani wangu? Nishakutania hata siku moja? Mimi nakwambia nilichokiona. Mimi nina akili timamu. Wewe mwenyewe unajua hapa pote, mji wote huu, maeneo yote haya, mimi naosha maiti. Hata akifa wapi, tasikia Zuki, Zuki, mimi naenda kuosha maiti. Maiti nyingi sana nimeosha. Mageto, wewe unajua. Lakini maiti ya mwanao imenishangaza sana. Haijawahi kutokea hata mara moja. Haijawahi kutokea hata mara moja maiti ya mwanao. Kwa sababu kila nikiiosha ile maiti, maiti ni ya moto, ni ya moto, ni ya moto, mpaka mkono naungua. Hili joto ni la aina gani? Huu moto unatoka wapi? Katika kutia akili, katika uzoefu wangu, nikasema huyu binti bado yuko hai. Huyu binti bado yuko hai. Maiti haiwezi kuwa ya moto namna ile, wakati mimi ni mtaalamu wa maiti. Huyu binti yuko hai, nitamuita Mageto nimwelezee. Huyu binti yuko hai.
Se?
Wanadamu ni wabaya sana.
Yaani mwanangu heri angekuwa anaumwa nikamuuguza, lakini binti yangu amekatika tu yani bila hata
Mageto, wanadamu ni wabaya sana.
yani.
Nikwambie kitu Mageto, hangaika. Mageto, hangaika kuhusu matatizo ya mtoto wako. Yule mtoto hajafa, yule mtoto bado yuko hai. Hangaika. Mimi nakwambia kweli, wanadamu ni wabaya sana. Hawataki mwenzi wao afanikiwe. Hawataki kabisa. Na ndio maana mimi sishikiki. Ndio maana mimi sishikiki. Mtu hawezi kunijaribu mimi. Hawezi. Na wenyewe wanajua kwamba Zuki ni mtu aina gani. Nishapigwa sana. Na wakipiga anawarudia. Kwa hiyo kuwa makini Mageto. Kuwa makini. Shughulika, hangaika kuhusu mtoto wako. Mimi nakwambia kweli. Shauri yako.
Sawa.
Shauri yako. Mimi nakwambia hangaika Mageto. Sina tena la kukwambia.
kifo, kifo.
Jamila, unajua nakosa kabisa ukaribu kuwa na wewe. Ni wiki mbili sasa.
Ndonga, naelewa hilo, ila kwa sasa nipo karibuni kufanya mitihani, kwa hiyo muda mwingi sana natumia nyumbani kujisomea.
Sawa, ila kuna muda nahitaji mechi na wewe, lakini unanikimbia kimbia sana. Ngali unajua kabisa mimi nimeshavaa jezi na kusubiri wewe tu mpinzani.
Pole kwa hilo, ila hata mimi nahitaji sindano yako inichome nisikie. Ndonga, vumilia, imebaki wiki moja tu nifanye mtihani.
Baada ya hapo utakula chakula chako mwenyewe vizuri bila hata kupimiwa.
Nimefurahi sana kusikia hivi.
Nimefurahi pia.
Baba ni uwe. Nawaona Samsoni na Delila. Shem, mambo vipi?
Poa mzima.
Mi wa afya. Donga,
Noa,
mi niko tayari. Sijajua wewe.
mimi niko tayari. Ngoja basi nikuache.
Sawa baadaye. Bye.
Poa.
Mke wangu, kuna jambo ambalo nimelipata kwa Bizuki.
Ni jambo gani hilo?
Ni jambo tu kuhusu msiba huu wa binti yetu. Najua hili jambo hata mimi huwaga linaniumiza kichwa sana. Huwa nashindwa kuelewa kwamba kuna nini hapa katikati. Ni jambo la kushangaza sana, jambo ambalo lina hata yeye linampa mashaka ya kutokuamini kwamba binti yetu amefariki. Siku ile wakati anaosha ile maiti, anasema alishindwa kuamini kwamba yule binti kweli amekufa ama la, na anasema ameshaosha maiti nyingi sana, lakini hajawahi kukutana na jambo kama hili. Jambo hilo mimi linanitia mashaka, mke wangu, na nifanya nisiamini kwamba binti yetu kweli amekufa ama la. Japo mimi ndio niloingia kaburini na kwenda kumstiri binti yetu.
Mume wangu, pata maumivu makubwa moyoni mwangu, nashindwa kuamini kama kifo cha mwanangu ni cha kawaida. Napata na hisia kali kama mwanangu bado hajafa, lakini nitahangaika, nitapambana mpaka nipate kujua ukweli. Kifo cha mwanangu ni nani amesababisha.
Hii sio wewe peke yako mke wangu, hata mimi pambania hilo hilo, kwa sababu maiti kuwa na joto kali sana au maiti ikiwa inatoka damu masikioni na puani huwaga sio jambo la kawaida.
Ni kweli kabisa.
Lazima kutakuwa kuna jambo zito.
Uambie sijakufa kama kweli unanisikia. Maiti haihemi, mbona napumua? Maji ya moto munaniunguza, sijakula munanikamua. Maiti haisemi oh. Mi mbona naongea?
Abduli,
Maiti haihemi oh.
unajua mimi Jamila nampenda sana. Ila siku hizi simuelewi kabisa.
Gani linakufanya usimuelewe?
Unajua Jamila yuko busy sana na masomo kuliko hata mimi. Na hiko ndio kitu ambacho naona kabisa upendo wangu mimi unapungua kwake.
Kwanza inabidi ufurahi. Jamila anapenda masomo na mapenzi amefanya ni kitu cha pili. Lakini pia kumbuka yeye ni mwanafunzi. Kuwa makini ndugu yangu, la sivyo utaozea jela.
Kwa hiyo nchana ndugu yangu.
Sio na kuchana na kupasua kabisa. Kwanza hapa kijijini kuna wanawake wengi wasiosoma, si uchukue ujipigie mzee.
Hapana. Siwezi kupata kama Jamila.
Kama uwezi sawa, tuachane na hayo. Hivi umesema jioni bosi atakuja na pesa yote?
Hiyo uhakika.
Basi sawa, tumalizie kazi.
Nipeni maji ya utuli tumalize kazi.
Nishafikisha sehemu husika kiongozi.
Safi sana. Sasa mnisikize kwa makini. Nusu ya kazi imeshafanya, bado nusu yake, na nyinyi ndo watu wa kufanya kazi hii.
Tuambie kipi kinachokifuata kiongozi.
Nguo yake, kwa sababu bado nafsi yake inatapatapa mpaka siku 40 atakufa kabisa. Tuipate nguo yake kwanza. Na huyu ni nani unakuja naye hapa? Unamwamini?
Sana tu. Tena nimemwambia kila kitu kuhusu ninachokifanya. Tena ni msiri wangu.
Sawa, kafanyeni kazi niliyowapa.
Mesijalala nahisi kama naota, nawasikia wasiki nkiwaita, sauti za vilio kote zinasikika, eti hatumuoni tena, ndime ametoweka. Maiti haisemi, sambona naongea, uambie sijakufa kama kweli unanisikia. Maiti haihemi, mbona napumua? Maji ya moto munaniunguza, sijakula munanikamua. Maiti haisemi oh.